Familia ya Konde Music Worldwide inaendelea kukua kwa kasi na hii ni baada ya members kadhaa wa kadha kuendelea kuongezwa kufuatia memba wa kwanza ambaye alikuwa tayari ameanza na crew hiyo ambaye pia ndio mmiliki wa lebo hiyo HARMONIZE. Sasa hivi ni crew ambayo imeendelea kuwa kwa kasi na hii leo HARMONIZE ametangaza rasmi kumuongeza kimwana mwingine kwenye kundi hilo ama kwenye lebo hiyo ambayo yeye ndio mmiliki mkuu. Kama una kumbukumbu vizuri, miezi kadhaa iliyopita kupitia mtandao wake wa Instagram, HARMONIZE alitangaza kumtafuta binti ambaye angefanya naye kolabo kwenye wimbo wake mpya utakaofungua mwaka 2021, na akawa ametoa fursa ya mashabiki zake kuweza kuchagua nani ambaye wangependa afanye naye ngoma. Sasa watu wengi walimention mastaa mbalimbali ambao wangependa HARMONIZE arekodi nao hiyo record kwa ajili ya kufungua mwaka 2021, lakini Mungu na maajabu yake akawa amemselect binti anaitwa ANJELLA ambaye tulifanya naye pia mahojiano na alifunguka mengi kuhusiana na maisha yake. Watu walimtag binti huyu ambaye kazi yake kubwa ilikuwa ni kufanya covers za wasanii mbalimbali na kuziweka kwenye channel yake ya YouTube. Kwa hiyo inaonekana kuna watu walivutiwa sana na kazi za ANJELLA kiasi cha kumtag kwa wingi HARMONIZE ili aweze kumuona. Kwa hiyo kinyume ama nje ya fikra za watu wengi kwamba HARMONIZE angeweza kufanya kolabo na miongoni mwa wasanii ambao walitajwa pale wakiwa tayari wako kwenye mainstream, ila HARMONIZE alifocus na huyu binti ambaye alionyesha kuwavutia wengi vile vile kulingana na uwezo wake mkubwa wa kuimba, lakini na mazingira ambayo alikuwa anatokea, unajua. And of course kama umepata nafasi ya kusikiliza All Night HARMONIZE, binti ambaye anasikika kule ndani ndiyo ANJELLA ambaye watu wengi walipendekeza afanye kazi na HARMONIZE, na HARMONIZE pia naye alivutiwa kufanya naye kazi na mwisho siku iko mtaani. Sasa ile ilikuwa ni fursa tu ya kufanya kazi na haikuwa ni fursa ya msanii atakayefanya kazi hiyo na HARMONIZE kwamba atasajiliwa ama atasainiwa Konde Music Worldwide. Sasa imekuwa tofauti na leo HARMONIZE ametutaarifu kwamba officially ANJELLA anakuwa sehemu ya Konde Music Worldwide, Konde Gang. Unaona, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika caption inayosomeka kama ifuatavyo, na hii ni baada ya kuweka picha ya ANJELLA, cover fulani safi kabisa ambayo inaonyesha imeandikwa ANJELLA Welcome Party at Konde Gang HQ. Kwenye caption HARMONIZE anasema Congrats Queen ANJELLA. Mabibi na mabwana, siku ya tarehe 11 mwezi wa 3 mwaka 2021, panapo majaliwa, yaweza kuwa siku kubwa kwa huyu malkia wa nguvu, mthubutu na mwenye kipaji. Nasi hatuna budi kukiunga mkono na kumruhusu afanye anachoweza kukifanya. Namaanisha tuone zaidi kipaji chake, na ukizingatia huu ni mwezi husika kabisa kwa wanawake wa shoka wote. So kutakuwa na party rasmi kwa ajili ya ANJELLA pale pale kiwanja cha nyumbani Konde Gang HQ kuanzia saa 2 kamili usiku. Na taratibu zote zitaendelea, sharti uwe umealikwa tu. Yani kwa watakaobahatika kupata kadi ya mwaliko, dress code vaa unavyoweza, pendeza, ua. Maana tunachukua fursa hii kuzialika media zote Tanzania na nje, so hakikisha umenoga. Hashtag ANJELLA Welcome Party. Hii ni caption ya HARMONIZE na taarifa ya kualikwa ama kukaribishwa rasmi kwa ANJELLA Konde Music Worldwide. Na kiukweli ni habari nzuri kwa watu ambao watakuwa wamemfuatilia ANJELLA, kwa sababu ni miongoni mwa mabinti ambao ilionekana kuwa kama alikuwa tu anafanya kwa sababu anapenda, lakini mwisho wa siku matumaini makubwa ya muziki wake ni kama alikuwa anapotea kulingana na hali yake. ANJELLA ana tatizo la miguu ambalo limempitisha kwenye changamoto nyingi za kusimangwa kwamba hatoweza kufika sehemu fulani na hana muonekano wa kisanii na kadhalika. Kwa hiyo kwa HARMONIZE kuthamini kile ambacho anacho ndani yake ANJELLA na kusahau yale yote ambayo yanazungumzwa mtaani ni tumaini jipya kwa ANJELLA na ukubwa vile vile wa talanta yake. Unajua ni binti ambaye anafanya vizuri, na hata kama umepata nafasi ya kusikiliza covers za wasanii mbalimbali ambazo yeye amewahi kufanya, ni wazi kwamba utakuwa unakubaliana na mimi kwamba ni kweli ni binti mwenye kipaji kikubwa na anastahili kushikwa mkono. So big shout out kwa HARMONIZE, big shout out kwa management nzima ya Konde Music Worldwide kwa kuamua kumpa tough binti huyo kimwana wa Tanzania ambaye tunatarajia mengi kutokea kwake. Hii ni Dar24 Updates, usisahau kusubscribe, comment, kulike na kushare.